Na wao wamethibitisha kwamba wako tayari kutoa mkopo wa dola milioni 100 mpaka milioni 125 kwa ajili ya ujenzi huu wa reli ya kati na hasa kile kipande cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora Dodoma. Kwa hiyo nimewashukuru sana kwa kukubali kushiriki katika utaratibu huu. Lakini la pili, wametueleza kwamba wanazo fedha pia takriban dola milioni 400 ambazo wanaweza wakashiriki pia kutukopesha kwa ajili ya kugharamia miradi mingine ya miundombinu ambayo inasaidia au kurahisisha biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine, lakini pia ndani ya nchi yetu. Kwa hili nalo tutarudi nyumbani tulifanyie kazi kwa haraka pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara na wadau wengine ili taifa liweze kunufaika na fedha hizo ambazo wako tayari kutupatia. Lakini vile vile eneo lingine ambalo wameonyesha kwamba benki hii inaweza ikatusaidia ni kwa upande wa kujenga vituo vya viwanda katika taifa letu. Kwa hili nalo tutalifanyia kazi. Ni fursa muhimu, maana nimemwambia kwamba tulishajipanga kutengeneza vituo kama hivyo Dar es Salaam pale, lakini pia Mtwara, Bagamoyo, Kigoma. Kwa hiyo nayo ni fursa nyingine ambayo tunaweza tukaitumia kuharakisha hiyo mipango yetu ya maendeleo.
We've discussed particularly on some of the main infrastructure projects that Tanzania is embarking on and how Afreximbank can assist in that regard. There's, of course, the railway project that is going to be connecting Tanzania to many of its neighbors and opening space and scope for facilitation of intra-African trade. Tanzania is very strategically located within the continent to play a key role in becoming a logistics hub for its neighbors. And again, that's some of the things we explored on how we can assist. We also discussed some other initiatives. Again, we talked about intra-African trade. Afreximbank is very eager to promote intra-African trade and its importance, and we've discussed how we're doing a trade fair, and we've discussed how Tanzania can participate in that trade fair.